Kiukweli mimi ni mmoja wa wahanga ambao washakuwa insult na ARISTOTEE before, lakini hii ya leo jamani, too much. Kama swala la uba tuko wengi, yani mimi imeniuma kama ndo mimi. Ukivaa viatu vya Tanzania Sweetheart mtu havikutoshi. Ilikuwa ni lazima yani. Afu nimesoma comments nyingi, watu wanasema yeye katumwa. Yule hajawahi kutumwa nyinyi. ARISTOTEE hajawahi kutumwa, ni mtu ambaye tu yuko obsessed na mitandao, what I can say. Lakini hii hapa hii mimi sijaipenda. Yaani natamani ningekuwa daa. Natamani ningekuwa daa afu nikamwambia ule WEMA maneno mawili aingie live. Unawezaje mwanaume? Ila ngoja. Si ameoa juzi, yani mimi nimeisha lini? Mbona ndoa yake ilikuwa bado ina trend, kapanda ndege. Hivi vitu vinauma, sio vizuri. Mimi hapa. Wewe unanitukana, unanijua mimi. Hebu niache kwanza sasa. Siko kwenye mood hiyo mimi. Yaani siko kwenye mood hiyo kabisa, tusipelekane huko saizi mimi. Hii social bullying jamani, mimi mwenyewe ishanitokea sana. Nishafanya sana, alafu kumbuka kwamba unajikuta unaweza ukampeleka mtu kwenye depression. Kila mtu anaishi urefu wa kamba yake. Kila maisha ni kijiti ndugu zangu. Mimi kama mimi hapa sina shaba saizi. Atokee mtu huko aanze kunisema sina hela. Mimi hela najigea. Hela mnanipa nyinyi mashabiki. Kama mmegoma kunipa mmegoma, msiniseme. Sasa mnamsemaje mtu? Au mtu unamsemaje mtu? Kibaya zaidi, what you don't know is haumtengenezei spotlight nzuri Aileen, nakwambia ukweli. Yaani kuna vitu haumtengenezei watu kwamba ndo tukuone sijui ndo best chawa in town. No, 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 no. You're just a bully. You're just a nigga with violence shit. You're just doing something ambacho hutafikiri mara mbili. Haya. Wewe tumeenda kaniongee kama mimi ndo nimefanyiwa sasa.